Gachagua ndio alifanya Ruto akalie hiyo kiti. Kwa hivyo mkisema ni ukabila mnakosea. Kikuyu land, tuseme Central Kenya ndio the most populous kwa vote, wako wengi, ndio walifanya Ruto achukue hiyo. Kama sio Wakikuyu, Ruto angekalia hiyo kiti. Angekalia kivipi? Sasa Gachagua dakika ya mwisho alikataa maneno ya Ruto. Ruto anamwambia wakiwa huko Dubai, wewe saini hiyo contract. Una saini aje contract ya serikali? Kuna ile issues kama ni ile government seal, saa hii iko State House. Kutoka independence, hiyo government seal haijawahi toka kwa Attorney General. Saa hii tutashtukia Kenya ishauzwa juu hiyo muhuri saa hii iko State House. Since independence, hiyo muhuri inakuanga kwa Attorney General. Questions. Why was it transferred? It was not even transferred. They broke in Attorney General office and they stole the seal. Tunajua ni biashara gani zinaendelea. Kenya inaweza uzwa tukiwa ndani. So tuwezi amini huyu mtu, sio mtu wa kuaminika.
Sasa Gachagua si ni kabila, ndio maana tulimng'oa huko. Yeye alikuwa anaenda tu huko side za Central. Kila saa Sunday Central. Central. Anaongea tu mambo ya mlima. Akiamka asubuhi mlima. Kwani yeye alikuwa amechaguliwa kuwa tu mlima, deputy wa mlima. Sasa hiyo kitu ndio ilifanya tungao. Sasa kwa America anaongea tu mambo zingine hata hazieleweki. Mara baba, mara nini. Sasa baba anaingilia wapi na Gachagua? Baba hakutoa Gachagua kwa city, kwa kiti. Watu wa UDA ndio walimtoa ama hao wenyewe ndio walimtoa, si ndio? Sisi watu kama ODM sisi tumerelax. Sisi ODM tumerelax. Baba alituambia tuende huko na tutulie. Waliwapea pesa watu wa ODM huko na evidence. Hao? Nani alipewa? Huko na evidence gani?
Uliza Okiya Omtatah.
Okiya Omtatah ni Senate. Okiya Omtatah ni Senate. So, oh? Now, Gachagua hata mfanye aje, hata mtumie mbinu gani, bado Ruto tunasimamisha yeye 2027 na bado ni president wetu, tunampenda, ni mtoto wa nyumbani. Alianza na ODM na bado amechagua watu wa ODM. Sasa hii serikali ni ile ya Pentagon, mtu mwenye ako nje peke yake ni Ngilu peke yake. Kwa tunamleta. Uende 2027 Ruto anasimama na ODM na tuachane mambo ya UDA. So Gachagua hawezi simama saa hii Kenya. Na Wakikuyu unawaambia ukweli bila kuwaficha. Saa hii msitarajie kiti ya president. Hata mtote aje. Saa hii IEBC yenye imekuja wanasema kwanza nataka kukilia. Kwanza la Kiambu. Kinakilia wale wa Kiambu walikuwa wanasemanga Kiambu bado. Sijui ni Tharaka Nithi. Wanakilia wale mlikuwa mnapitishia kando na mnatuambia ati bado Tharaka Nithi ndio mnatushinda. Raundi hii hakuna, tutakuwa na hesabu kuanzia huko ndio itakuwa ya kwanza.
Ukabila hapo is something open ambapo hatuwezi danganya, juu huwezi kukua elected na the whole country na unasikia unasema mlima, mlima, mlima. Ah, jameni, kwani hata Mount Elgon niko huko, lakini sijasikia nani wakina Weta, wakina Mudavadi wakisema watu wa mlima. Ha? Aya, hata sisi tuko na mlima zingine huko Suba. Hatuwezi sema ati sisi ni watu wa mlima. Hatujaiongea mambo ya mlima. Sasa kama umekuwa elected ku serve the nation, serve the nation with the regardless of the tribe. Na hiyo ndio sababu tukipiga kura vijana, tusiangalie tribe yenye tunatoka, tuangalie ni nini huyu mtu anatuletea. Unasikia? Tusidanganywe. Na mimi sio tribal. Nataka kusema wazi. Mimi hata saa hii kama mtu mwenye anajitokelezea mzuri, sio kwamba ati napenda Ruto, but sijapata candidate mwenye anasimama na Ruto. Sijapata. Hiyo ndio sababu.
Hata si hivyo.
Hata hiyo ndio sababu kama ni hiyo, hii ni meli yenye naona inapandwa, hiyo ndio ndaenda nayo. Juu ukabila hatutaki Kenya, tunataka kutoa ukabila.
Na mtu mwenye anasimama sijui anasimama na watu wake. Sasa watu wengine watakuwa na president gani? Kenya ni moja. Kenya si kabila moja.